Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, ikiwa ndo kwanza unafungulia TV yako kwa sasa, hii ni Thamarat TV ikikutangazia kutoka maeneo ya Lamada Hotel jijini Dar es Salaam. Kilichotuleta huku zaidi ni kuhakikisha kuwa basi tunahudhuria ile grand opening ya Baitul Halal ndani ya mwaka 2020. Lakini pembeni yangu hapa yupo meneja wa Hurairah Classic ambaye ni Nurdin Mbigili, lakini pia yeye ni mwimbaji ambaye pia anafanya vizuri katika upande wake. Lakini leo tutazungumza naye kama meneja, atuambie nini ambacho wamejiandaa nacho, grand opening hii ilikuwa na dhamira gani, lakini ndani ya mwaka huu kuna vipi au vitu gani ambavyo wameviweka kama vipaumbele. Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo yako?
Alhamdulillah.
Kila kitu kipo sawa?
Tunashukuru Mungu kama mnavyoona.
Tabasamu hilo linaashiria nini?
Naashiria mambo yakienda vizuri basi unakuwa unafurahi katika nafsi yako. Tunashukuru Mungu.
Neno leo white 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 white.
Ndo kodi yetu, nadhani unatujua Baitul Halal. Kila Baitul Halal kuna kodi maalum ya mavazi.
Okay.
Leo tukaamua tupige white juu.
Turudi sasa katika upande wa Baitul Halali. Mwaka jana zilikuwepo Baitul Halali 7 hivi.
7.
Tulitarajia pia mwaka huu zianze ta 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 ta.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho mlikuwa mnakifanya mwaka uliopita na mwaka huu nini ambacho mnatarajia kukifanya?
Tulichokifanya mwaka uliopita, mwaka huu utakuwa makubwa zaidi kwa sababu plani yetu sisi ni kila baada miezi miwili tunafanya Baitul Halali. Mwezi wa 12 tulifanya, tulitimiza sasa ile mwaka mmoja wa Baitul Halali. Kwa hiyo leo tunafanya grand opening ya Baitul Halali. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa na Baitul Halali 7. Kwa hiyo leo tumefanya zoezi la kuuza tiketi kwa ajili ya kujiandaa na Baitul Halali ambayo inakuja, ambayo itakuwa kubwa kuliko.
Kwa nini mmeamua kutumia mfumo huu?
Tumeamua kutumia mfumo huu ili mradi kunyanyua ile tasnia ya kaswida, kuwasababisha watu nao wasikilize ule mziki wa kaswida, kwa sababu tukiacha Idi hadi Idi inakuwa tunakosa Waislamu tukutane wapi sehemu ambayo yenye burudani tukafurahika kwa pamoja. Kwa hiyo tukaona ili mradi tuwe karibu na watu wauzoee burudani ya kaswida, tukaamua tuweke kila baada ya miezi miwili tujue Waislamu tunakutana kwa ajili ya burudani kadhaa.
Matukio ya Baitul Halali za nyuma, results zake, changamoto zake, mafanikio yake yamekupatia nguvu kama meneja kuendelea kuyafanya kama ulivyokuwa unafanya, au utapunguza kasi?
Kasi itaongezeka kama unavyoona. Awali kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tuna watu nyuma ambao wanatusupport, kwa sababu haya majambo yana gharama kubwa sana. Bila support unakuta changamoto zipo nyingi, lakini tunashukuru tangu tulivyoanza na grand opening kama mnavyoona mpaka sasa hivi, ndio maana tabasamu langu unaliona. Tunashukuru alhamdulillah, mambo yatakuwa makubwa zaidi. Ndio maana tukasema hiyo Baitul Halali inakuja siku ya Eid, tumekusudia kufanya, kuna mgeni sio kutoka nchi za Mombasa, tunatoka mbali zaidi. Kwamba ujue tumedhamiria mwaka huu kufanya makubwa zaidi.
Kaswida inalipa.
Kaswida alhamdulillah, kwangu mimi na timu yangu ya Baitul Halali, kaswida inalipa. Ndio maana kila baada ya miezi miwili tunafanya hizi event.
Kuna watu walikuwa wanaibeza Baitul Halal wakati inaanza, mpaka sasa hivi una lipi la kuwaambia?
Waendelee tu hivyo hivyo kubeza, sisi tunaendelea kuwasha moto.
Nikushukuru sana.
Nashukuru na mimi kuwa pamoja katika hafla hii.